Katika mchezo huo. Kila kitu kimekwenda sawasawa na wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri kuelekea katika mchezo huo, na imani yangu na imani ya wanasimba ni kwamba tutakwenda kupata matokeo mazuri katika mchezo huo. Kikosi chetu kimezidi kuimarika. Makosa ambayo tuliyafanya katika mchezo uliopita dhidi ya Kagera Sugar mengi yamefanyiwa kazi na Mwalimu Juma Mgunda na Selemani Matola, na hivyo tunakwenda katika mchezo dhidi ya DFC tukiwa tumekamilika, tuko vizuri na tuko tayari.
Wachezaji ambao walikosekana kwa siku nyingi, Saido Ntibazonkiza na Chama, kikosi kimeondoka kwenda Dodoma. Wana Simba labda wangetaka kufahamu kutokana na umuhimu wa wachezaji hawa, taarifa yao ikoje?
Chama amerejea mazoezini tangu tumerejea kutoka Bukoba, vivyo hivyo kwa Saido Ntibazonkiza pamoja na Jose Luis Miquissone, lakini kwa kuwa walikuwa na majeraha na ndio kwanza wameanza mazoezi, kwa hiyo si rahisi sana kuwa nao Dodoma kwa sababu mechi ni ngumu na hawa watu wametoka kwenye majeraha. Manake ni kwamba ukilazimisha kuwatumia kuna hatari ya kuwaumiza zaidi. Kwa hiyo imani ni kwamba uwezekano wa kuwaona kwa uhakika Saido, Miquissone pamoja na Chama ni mechi zinazofuata baada ya mechi hii ya kesho dhidi ya Dodoma Jiji.
Ugumu kiasi gani kupigania nafasi ya pili ambapo napo Azam anapahitaji pia, ukiachilia mbali ugumu, lakini pia uhitaji wa mnyama ambaye anataka kwenda kuiwakilisha nchi kimataifa?
Hakuna ugumu, nafasi ya pili wala hauipiganii. Nafasi ya pili ni unaangukia. Kwa hiyo hakuna ugumu, sisi tunaangukia nafasi ya pili, sio kama tunapigania. Yaani ile ulikuwa unaipigania nafasi ya kwanza alafu mambo yamekataa, unaangukia nafasi ya pili. Kwa hiyo ni tunaangukia nafasi, sio tunapigania. Na jambo la kuangukia huaga sio gumu, ni unaangukia, unachukua nafasi yako ya pili, unakwenda Champions League.
Lakini mnafanana alama mpaka sasa,
Hilo wala lisikutie mashaka. Sisi tunafahamu ni kwa namna gani tutachukua nafasi ya pili, na ubora huo tunao, sifa hiyo tunayo, na tunaamini mnyama anakwenda kushiriki ligi ya mabingwa msimu ujao. Hilo sisi wala hatuna mashaka nalo hata kidogo, hatuna pressure, hatuna wasiwasi. Tunafahamu katika hii michezo minne mnyama anapata nafasi ya kwenda ligi ya mabingwa, yaani mwakani tutakuwa wote kwenye ligi ya mabingwa msimu ujao.
hamwezi kucheza shirikisho.
Kwa aina ya mechi ambazo tumebakiwa nazo, tunamuona mnyama akienda ligi ya mabingwa msimu ujao. Hiyo ndio imani tuliyokuwa nayo wana Simba.
Watu wakaingiwa na tahadhari, labda mnyama semaji kachungulia nafasi ya pili haioni, ndo maana ameanza kuliheshimu kombe la shirikisho ile juzi baada ya kusema yale sio mashindano.
Sisi ni watu wa mpira, tunaheshimu kila mashindano, na ndio maana unaweza kaona tulienda kwenye Kombe la Mapinduzi, tukaenda tuko full nondo, tukaenda kwenye ligi ya Muungano tukaenda full nondo. Kwa hiyo as long as ni shindano linalotambulika na mamlaka husika, sisi tunaheshimu. Sisi sio wale wanaodharau mashindano, lakini mashindano yana grade. Kwa hiyo sisi kama Simba Sports Club we would prefer kushiriki shindano lenye grade kubwa zaidi, na shindano lenye grade kubwa zaidi ni shindano la ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo tungependa kuona mnyama anashiriki katika shindano hilo kwa sababu ya status tuliyokuwa nayo, kwa sababu ya ukubwa tuliokuwa nao, kwa sababu ya ubora na hadhi tuliyokuwa nayo. We deserve CAF Champions League.
Kumbe
Mohamed, tumeona bwana kuna mchakato ambao Chamazi mmekuja kufanya hapa Tanzania. Na watu wamezungumza, baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba umeona kama kuna haja labda ya nyinyi Simba kwenda kujifunza labda kwa watani zenu mchakato wa mabadiliko.
Mambo ya kipuzi hayo.
Ahmed, tuambie labda Dodoma Jiji juu jana Mtenje Albano alifanya interview kule Dodoma akasema ingekuwa Simba ile ya Benchika tungeifunga nyingi, lakini hii ya Mgunda ni ngumu, hii si mchezo, mechi itakuwa ngumu. Mtenje ameona nini hapa?
Ameona moto. Simba hii imebadilika sana.
Imeboreka sana, yani ubora wake umeongezeka sana tangu amekuja Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda, na vijana ambao ameamua kuwatumia wanaonesha ile thamani ya wao kuwa Simba, na wanaifanya Simba hii inakuwa tishio sana, na Simba hii inakuwa bora sana. Hii ni Simba ambayo ina uwezo wa kukufanya chochote muda wowote. Kwa hiyo ni Simba ambayo inatisha sana. Sio tu huyu ambaye anaiogopa Simba, lakini mtu yote mwenye akili timamu hivi sasa anaogopa kukutana na Simba hii ya Juma Mgunda, kwa sababu ina vitu vingi vya kiufundi ambavyo vimeongezeka na kubadilika. Na mimi niseme tu ya kwamba mechi yetu dhidi ya Kagera Sugar, sare ambayo tumeipata haiondoi ubora alionao Juma Mgunda, haiondoi ubora tuliokuwa nao Simba hivi sasa. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba Simba hii itazidi kuongezeka ubora, na ubora huo utaenda kuonekana zaidi katika mchezo wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji.
Semaji tutoe kodi.
Na wewe uliza swali, umesimama tu kama mstimu.
Semaji tupe kodi kwanza. Huyu atauliza.
Semaji ni kwenye kamera.
Uliza swali.
Semaji, jana wakati tunafanya interview na Zaka za Kazi akasema baada ya Yanga kutangaza ubingwa mara 30, akasema kwamba mara 30 sio wamekosea kuhesabu. Kwa upande wako wewe unalizungumziaje?
Kwanza Zaka za Kazi ana hoja msingi na amekuwa akilisema hili mara nyingi sana. Mimi nadhani mamlaka husika kwa maana ya TFF na bodi ya ligi wanapaswa na wenyewe kukaa na kufanya hiyo tathmini ili kujiridhisha kama Zaka za Kazi ana hoja ama vipi, kwa sababu ukisikiliza counting yake unaona kuna kitu cha maana anakizungumza. Sasa wenye mamlaka ndo wakae waseme huyu kachukua mara ngapi, huyu kachukua mara ngapi, na washirikiane na Zaka za Kazi kuhesabu. Nadhani ni kwa maslahi mapana ya mpira wetu, na kama atakuwa sio mara 30 na ikarudi chini, maana yake ni kwamba na wengine vile vile hesabu yao inarudi chini. Kwa hiyo mamlaka husika wasipuuzie maoni kama haya ya mtu kama Zaka za Kazi, wakae wahesabu. Nadhani mwisho wa siku itakuja jibu moja, aidha ni mara 30, na inawezekana kumbe pengine hata sio mara 30, ni mara 40. Kwa hiyo wakae wahesabu, tupate jibu ambalo limenyooka.
Semaji, posti yako ya mwisho jana uliweka picha ya mnyama pale alafu ukasema ujasiri ndio sifa ya Simba. Ulikuwa unalenga nini semaji?
Tunakumbushana tu wana Simba kuendelea kuwa majasiri, kuendelea kuvumiliana, kuendelea kuipigania Simba yetu. Wapo watu wengi ambao mioyo yao imepata hitilafu kidogo, wengi wamekuwa na masononeko, wengi wamekuwa na makasiriko na masikitiko, na lawama zimekuwa nyingi. Mimi niwaambie wana Simba, lawama hazijengi na chuki haijawahi kumwacha mtu salama. Mnapokuwa kwenye jambo moja, kwenye mrengo mmoja, mnatakiwa kusimama pamoja regardless kitu gani mnapitia katika nyakati husika. Tusimame pamoja sisi kama wanasimba kuipigania Simba yetu. Tukiendelea kutukana, tukiendelea kuwazodoa, kuendelea kuwafanyaje viongozi, maana yake ni kwamba tunawapotezea ule umakini, tunawaongezea pressure. Kwa hiyo iko hatari ya viongozi kufanya maamuzi mabaya zaidi kwa sababu ya pressure ambayo wanapigwa na mashabiki, kwa sababu ya pressure ambayo wanasukumiziwa na wanachama. Kwa hiyo nini cha kufanya? Tunapaswa kuwa comfort viongozi wetu, tunapaswa kuwa comfort wachezaji wetu ili waweze kufanya maamuzi sahihi kwa maslahi ya Simba Sports Club. Katika nyakati kama hizi ndizo nyakati ambazo mnapaswa kushikamana zaidi na kuangalia mnakosea wapi kama taasisi, mpate solution ya kudumu, muende mkaisaidie taasisi yenu. Kwa hiyo wala sio muda wa kuanza kutafutana mchawi, huyu mbaya, huyu yule, huyu kafanya hivi, haiwezi kutusaidia, na badala yake inazidi kutugawa zaidi, na inapotugawa zaidi tunazidi kuwa dhaifu zaidi na tunazidi kuporomoka zaidi. To stay calm wana Simba, tuombeane, Tushirikiane kwenye kukosoana, tukosoane kwa staha bwana, 1 2 3. Mimi kitu kimoja niwaambie, hakuna kiongozi ambaye anataka taasisi yake ifanye, hakuna huyo kiongozi wa hivyo. Yaani umekabidhiwa madaraka ama jukumu, alafu wewe ukawa unataka ile taasisi yako iharibikiwe. Kiongozi wa hivyo hayupo. Na kinachotokea ni kwamba hata wao viongozi wanataka kazi waliopewa waifanye vizuri. Kufanya vibaya ni matokeo ambayo yanamuumiza kila mtu. Kwa hiyo tusiwasulubu kuonesha kwamba wanafanya makusudi, wanafanya uzembe na vitu kama hivyo. Wao ndio watu namba moja ambao wanataka ile kazi iende vizuri, kwa sababu kazi ile ikienda vizuri ndio unapata na wewe relief ya maisha, unapata na wewe utulivu wa maisha. Kwa hiyo tusiwatie pressure viongozi wetu. Hawa ndio ambao wakati Simba inafanya vizuri walikuwa sehemu ya viongozi wa madarakani. Kwa hiyo wakati huu Simba inafanya vibaya, ni jukumu letu sisi kama wana Simba kusimama nao pamoja na kuwapa moyo na kuwapa mbinu. Kama una mbinu mpya za kupambana, ndio muda wa kuambia viongozi wako, bana, tubadilishe hiki, tufanye 1 2 3 kwa ajili ya kuisongesha Simba yetu mbele. Inapozidi kuharibikiwa, inapozidi kuzama, inakuwa ni hasara ya kila mwana Simba na wala sio kiongozi. Kiongozi anaharibikiwa kama upande wake, lakini kiujumla tunaharibikiwa Simba Sports. Sasa tusisubiri kuharibikiwa kwa pamoja, tusimame tuipiganie Simba yetu.